Mtazamaji, mazungumzo baina ya muungano wa Azimio la Umoja na muungano wa Kenya Kwanza kuhusiana na kusitisha maandamano ya Azimio la Umoja huenda yakaweza kugwama zaidi. Hii ni baada ya upande wa Azimio la Umoja kuweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hawajaweza kuelewana baina ya mazungumzo hayo, ambapo wale ambao walikuwa wanawakilisha upande wa Azimio la Umoja na wale ambao wanawakilisha upande wa Azimio na ama upande wa Kenya Kwanza. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea kwa sasa ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kusitisha mazungumzo hayo kwa siku 7 zaidi, na ina maana kwamba mazungumzo hayo yataweza kugwama tena, wakati ambapo wanasema kwamba hawajaweza kuelewana na wenzao kutoka upande wa Kenya Kwanza, ambapo wanasema kwamba mazungumzo haya ya maridhiano hayajakuwa ya kuzaa matunda, kwani wana Kenya Kwanza hawataki kukubali, na vilevile upande wa Azimio pia wanasema kwamba hawataki kuweza kusitisha maandamano, na vilevile Kenya Kwanza wamekataa kuweza kufungua sava za IEBC, jambo ambalo limefanya muungano wa Azimio la Umoja kuweza kusitisha mazungumzo hayo kwa muda wa siku 7 tena. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake ya viongozi wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kuweza kusitisha mazungumzo ya maridhiano baina ya Azimio na Kenya Kwanza.